Nani aliyekwambia Uislamu umekuja kuleta usawa wa mume na mke? Uislamu ni dini ya uadilifu, inafundisha, Uislamu unafundisha equality, musawa. Mbona sisi hatukuwa sawa na waume? Nani aliyekwambia Uislamu umekuja kuleta usawa wa mume na mke? Haya yenyewe, hii ibara yenyewe si ibara ya sawa. Uislamu haukuja kuleta usawa baina ya mume na mke. Uislamu umekuja kuleta uadilifu baina ya mume na mke, sio usawa. Hakuja kuja nasi hata moja inayotueleza katika Uislamu almusawa baina ar-rajul wal mar'a, usawa wa mume na mke, kwamba mume na mke wapo sawa, equal. Hakuna nasi hiyo, si katika Qur'ani wala si katika hadithi, bali Qur'ani yenyewe inakataa, inasema walaysa dhakaru kal untha, mke si kama mume. Uislamu umekuja kuleta uadilifu, adala, na mke anahitajia uadilifu na mume anahitajia uadilifu, kwa sababu katika uadilifu ndipo kunapopatikaniwa haki ya mume na ndipo kunapopatikaniwa haki ya mke. Ndio maana katika uadilifu leo mke akaambiwa huna haja kufanya kazi, wewe kaa nyumbani. Huyu mume huyu ndiye yeye masul wa kukuangalia, wa kukulisha, wa kukusimamia na kuangalia katika mahitaji yako yote, wewe pamoja na wanao. Angalia uadilifu. Leo ukizungumza masala ya usawa hapa ni kwamba mke pia naye lazima atoke ende akafanye kazi, lazima. Lakini alislam ma jaa bihadha, alislam jaa bil adala. Mke akaambiwa wewe kaa nyumbani, mwangalie mumeo, waangalie wanao, angalia nyumba yako, simamia tarbia ya nyumba yako. Tarbia yenyewe ni kazi kwa mke. Wale wanawake wanaodharau kuitwa housewife, aona kwamba amedharauliwa. La, si dharau, bali hii ni title kubwa sana, maana ni kazi kubwa ya sharaf aliyoitaja Mtume sallallahu alaihi wasallama kwamba ni kazi ambayo atakwenda kuulizwa nayo mke. Wal mar'a au zawja ra'iya fi baiti zawjiha, na mke na yeye pia ni ra'iya, mchungaji katika nyumba ya mumewe. Wa hiya mas'ula, na yeye atakwenda kuulizwa pia siku ya kiyama juu ya kile alichokichunga. Ataulizwa juu ya nyumba yake, nyumba ya mumewe, ataulizwa juu ya wanawe, ile nyumba aliisimamia vipi. Adala, adalat alislam.